Huenda Jay-Z na Beyonce wakawa ndo wasanii kutokea nchini Marekani kwa sasa wanaomiliki nyumba yenye thamani kubwa sana, kwa sababu Jay-Z na Beyonce wamenunua jumba la kifahari lenye ukubwa wa futi za mraba 30,000. Can you believe that? Huko California kwa gharama ya US dola milioni 200, sawa na zaidi ya bilioni 400 za Kitanzania. Mamen, ni pesa nyingi sana hizi. Okay, hii inafanya kuwa nyumba ya bei ghali zaidi kuwahi kuuzwa California na biashara ya pili ya bei ghali zaidi. Wanasema mali isiyohamishika huko nchini Marekani. Jumba hili la kifahari bwana lina vitu kibao. Kwanza ni jumba ambalo liko kwenye ardhi ya ekari 8, sijui unanielewa, alafu liko kwenye mandhari ya bahari. Mtu ambaye alibuni jumba hili la kifahari ni mtu mashuhuri wa Kijapani anaitwa Tadao Ando, na ilichukua takriban miaka 15 kujengwa na mmiliki wake wa awali ambaye alikuwa anaitwa William Bell. So Jay-Z na Beyonce wanakuwa wamiliki wa pili, ila mmiliki wa awali alikuwa anaitwa William Bell. Ununuzi huu wa nyumba hii umewekwa kwenye jalada la kuvutia la mali isiyohamishika la wanandoa Los Angeles, ambayo tayari imejumuisha jumba la kifahari la Bel Air lililonunuliwa kwa US dola milioni 88 mnamo 2017. Beyonce na Jay-Z wameingia kwenye trend kubwa sana kwa sababu hizi ni pesa mingi sana my man, hizi ni pesa nyingi sana. Bilioni 400 za Kitanzania wamewekeza kwenye nyumba ambayo hairudishi kitu, wanaenda kuishi, yani sio kwenye biashara, sio kwamba hilo jumba ni wanaenda kufanyia biashara, no, ni nyumba ambayo wanaenda kuishi. So you feel me, wamewekeza a lot of money kwenye jumba hilo. Kibongobongo maswali ni mengi kwa sababu even artist ambao ni A-list wanapanga, so kidesign kama tunakuwa na maswali mengi. A-list artist lakini wanaingia kwenye migogoro na watu ambao wana miliki nyumba hizo, so means wanapanga, lakini wenzetu wananunua majumba kwa pesa nyingi. So dondosha comment yako kwenye IG page yetu au kwenye YouTube channel pale Lokoma TV, lakini IG pale Alokoma underscore. Hebu tuambie wewe, kibongobongo, nafikiri artist gani anaweza kuwekeza au anaweza kununua nyumba yenye thamani kubwa kama hii au nyumba yenye thamani kubwa, kwa sababu mifano tunayo. So dondosha comment yako hapa, go by the name ELNINOL Ninyi the Garden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Oi.